Wakazi wa mtaa wa mabanda wa Moroto Chuda katika kaunti ya Mombasa wameamua kuzoa taka katika mtaa huo ili kubadilisha mazingira ya eneo hilo. Zoezi hilo litakalokuwa likifanyika kila baada ya majuma 2 linalenga kutoa hamasisho kwa wakazi kutunza mazingira. Ila uhaba wa choo na sehemu za kutupia taka ndiyo changamoto kuu. Francis Mtalaki anaarifu.
Mmoja baada ya mwingine wanasaidia na kukusanya taka. Eneo hili ni mojawapo ya sehemu zinazotumika kupeleka maji taka, ila pamesalia na uvundo kiasi cha wenyeji kuamua kuchukua hatua ya kusafisha kwa kukusanya mrundiko wa taka.
A lot of mosquitoes na environment yenyewe haiko sahihi.
Watoto wanakuwa wanaenda kucheza pale, watoto saa zote wanashinda mahospitali. Tunapewa neti lakini hatusaidii.
Na hii mi nasema ni jukumu ya wakazi wa Mvita. Watoke wasaidie serikali, wasaidie county kuokota, kukeep mazingira yao clean.
Uchafuzi wa mazingira kulingana na wakazi unatokana na ukosefu wa sehemu za kutupia taka.
Iko mbaya, tunagonjeka, matumbo inatuuma, hakuna kiongozi anatujali.
Mtu akitoka airport akiona Moroto au anaona ni magorofa yako hapa, anaona water sports ziko pale, anaona utalii huko hapa, kila mtu atamani kuja hapa. Maybe those leaders, they will start to come in once they see that.
Hali hii ikisababisha mkurupuko wa magonjwa hasa msimu wa mvua inayochangiwa na ukosefu wa choo.
Tatizo letu kubwa ni choo bro. Hizi choo za huko haziangaliwi na hata zikijengwa hizo wenyewe zimepatiwa watu sasa hivi wanazilipisha. Kulikuwa kumeletwa msaada wa maji huko, maji sasa hivi twalipishwa.
Tutajenga choo 10 Mvita, ambayo itakuwa choo 2 ya wanaume, 2 ya wanawake, ambayo itakuwa choo maridadi kabisa, na tutashirikiana na wakaaji ya huo mtaa waisimamie, tutawekea maji na tutafanya pia borehole 10.
Sasa wanapendekeza kampeni hii kufanywa kila baada ya majuma 2 ili kuhakikisha mtaa huu wa Chuda Moroto umebadilika pamoja na wakazi wameanza kutambua faida za mazingira bora.
Garbage bags na bins ya kuseparate plastiki na uchafu wa chakula. Kwa hivyo ukiona hakuna mahali yote hapa kuna waste bin, hakuna skips yoyote iko area hii. Kwa hivyo inabidi wakazi wa huko wanatupa tu uchafu.
We put here a recycling plant and we put a water purification plant whereby we shall use this water. We shall have a recycling plant of waste. We shall manage waste, because waste to manage is not to take waste to Mwakirunge or wherever. We have to make a plant, and there are investors which are or who are ready to invest in that. Only that there is no leadership.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.